Unipe na njema hali, mwisho niwe na rasuli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, ahlan wa marhaban bik. Karibu katika kipindi chetu Majumbani Kuna Mambo. Karibu katika kipindi chetu Majumbani Kuna Mambo. Tumezungumza kisa cha wanawake katika kipindi kilichopita, kuonyesha kwamba twaa ina umuhimu gani kwa mwanamke, kwa mumewe, sio kutaka kumtawala mume. Nadhani mmefaidika na tuliyozungumza katika kipindi kilichopita. Leo tunaendelea tena kwamba lengo la twaa hasa ni kwamba nyumba iwe na furaha, mwanamke anayemtii mume wake anachuma, anapata radhi za Allah. Ukiwepo hapa duniani bwana, wewe tafuta radhi za Allah kabla ya kitu chochote, tafuta radhi za Allah. Alafu mwanamke ambaye anamtii mume wake anapata furaha, anakuwa mwema katika maisha yake, na pia anamfurahisha mume wake na wanawe. Mume ukimtii anapata raha sana, unaukonga moyo wake. Moyo umeumbwa unapenda mambo mazuri. Ukitaka kumtawala kwamba unakinzana na mume wako, na yeye hakubali kwa sababu yeye ni mwanamume. Kwanza hata nyumbani kwake ataambiwa wewe umetawalwa, wewe umetawalwa na mke, usiongee hapa, mtu mwenyewe umetawalwa. Lakini unapompa haki yake ya msingi ambayo ni kumtii, mume anajisikia raha. Na twaa tajlibu almahabbata walmawadda walulfa, twaa inaleta upendo, inaleta mahaba. Allah mwenyewe anampenda mtu mwenye twaa. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yeyote atakayemtii Allah na mtume wake amefuzu kufuzu, kwamba Mungu amempenda huyu mtu akampa kufuzu kukubwa. Kinyume chake, waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, amepotea kupotea kuliko kwa Mungu hana hamu naye. Kwa hiyo twaa inajenga mambo ya raha, inaleta furaha nyumbani, mume anapata, hata watoto wanaona, wanajifunza kwako jinsi unavyomtii mumeo, mashallah, wanajisikia raha, maana nyumba ina amani. Lakini kuto ugomvi, mume ataka hivi, ataka hivi, mume ataka hivi, ataka hivi, nini? Hata mila na desturi haitaki hivyo. Naam. Kwa hiyo kwa twaa hii sio kwa kutaka kumtawala mume. Naomba sema majumbani kuna mambo humu, kuna mabati na mazegi na nini, lakini humu ndani mna kasheshe, kuna wanawake sugu, lazima wataka kuwatawala waume. Kwa hiyo twaa ikipatikana nyumbani, wayanumu lbaitu biajmaihi biraha walamn walistiqrar, nyumba inaneemeka kwa ujumla kwa kupata raha, amani na utulivu. Nyumba ambayo ndani ya nyumba ile anatiiwa mume, sio nyumba ambayo ndani ya nyumba ile mume ametawalwa, hatiiwi. Kama kuna utulivu, ni utulivu feki. Maana kuna ule utulivu wa kwamba hakuna budi, huu si utulivu. Atakiwa ule utulivu ambao umetengenezwa, umekuja, yani umekuja vile vile kiuhalisia. Sio utulivu wa kwamba mmoja anyimwa haki yake alafu pakawa na utulivu tukasema ni utulivu. Si utulivu, kwa sababu ule asononeka kwenye roho yake. Utulivu gani? Raha gani? Lakini utiya kullu dhi haqqin hagga, lakini kila mmoja akapewa haki yake. Safi, umepata haki yako, nimepata mwanangu, wewe umepata, nimepata mwanangu. Au huu ndio utulivu sasa. Lakini kwamba haki yako hujapata, we shut up, ni kwamba unyamaze hivyo, lakini haki yako uipate. Hii sio amani. Kwa nyumbani mume atuiwe, asitawalwe mume. Kwa mume kweli kweli, maana kuna rijalu, kuna wanaume kweli na wanaume wa uongo, na wanaume uongo uongo. Naam. Alafu tumesema kwamba nyumba ikiwa mume anatuiwa, sio kwamba ametawalwa na mke, kunapatikana amani, raha, utulivu fi dhilali almahabbati wassalam. Vyote hivi vinapatikana katika kivuli cha upendo na amani. Hadhihi tawjihatu lislam, haya ndiyo mafunzo ya Uislamu.
ndiyo maelekezo ya Uislamu tena yaliyokuwa sahihi, fi sabili saadati lusra. Na mafunzo haya yamekuja kwa ajili ya kutengeneza familia bora, kwa ajili ya kutengeneza familia yenye upendo, familia yenye amani. Ni ile ambayo ndani ya familia ile baba kama baba anapewa ubaba wake, mama kama mama anapewa umama wake. Sio baba ndiyo mama na mama ndiyo baba. Ziko nyumba ambazo ziko hivyo. Hebu tuangalie tena kwenye kisa hiki kifuatacho. Yote hii ni kutaka kuwapa faida zaidi, uone umuhimu wa twaa ya kumtii mumeo na upuuzi na hatari za kutokumtii mumeo, ukataka umtawale mume, wewe ndio kila kitu. Qissatu Muadh fi sujudihi linnabii sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie kisa cha Muadhi alipomsujudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haifai kusujudiwa mtu, lakini hebu angalie kisa, alafu baadaye utamsikiza Mtume anavyosema, alafu tutakuwa tunajifunza nini katika kisa hiki. Rawa Ibn Majah fi sunanihi wa Ibn Hibban fi sahihihi an Abdillah ibn Abi Aufa qal, imepokewa hiki kisa amepokea na Ibn Majah katika suna yake au katika suna zake, na Ibn Hibban katika sahihi yake kutoka kwa Abdallah ibn Abi Aufa amesema, lamma qadima Muadhu min ash-Sham sajada linnabii sallallahu alayhi wasallam faqala la ma hadha ya Muadh. Alipofika Muadhi kutoka Shamu, ametoka Shamu akafika pale alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muadhi alimsujudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala la, Mtume akasema kumwambia Muadhi, ma hadha ya Muadh, nini hiki unachokifanya Muadhi? Nini hii? Maana Mtume anashangaa, haya ameanza lini tena? Tena Muadhi sahabiyun jalil, sahaba mkubwa huyu. Maana Mtume ashangaa kwamba jambo hili halistahiki kwangu mimi. Mtume alipomwambia Muadhi, nini unafanya hapa? Qal, Muadhi alisema hivi, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, ataitu Sham fawafaktuhum yasjuduna liasaqifatihim wa batariqatihim, ay yasjuduna lilqusus warruhban faaradtu an af'ala dhalika bik, ay anta ahagu an yusjada lak. Naam, Muadhi alipoulizwa na Mtume, ndio kitu gani unakifanya hiki Muadhi? Akasema, mimi nilipokuja ataitu Sham, nilipofika Sham, asema nilipofika Sham niliwafikiana, nilifika wakati ambao niliwaona wale watu wa Shamu wanawasujudia kina nani? Maaskofu wao. Nilikutana nalo ili live, wanawasujudia maaskofu wao, yani wanawasujudia wale mapadre, makasisi wale na watawa. Fa aradtu an af'ala dhalika bika, nikataka nami nikufanyie hili. Ai anta ahaqu an yusjada lak, kwa sababu wewe una haki zaidi ya kusujudiwa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, sikiliza sasa hapa, wewe mama, wewe mdada, sikiliza hapa. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, la taf'al, usifanye hivi, usinisujudie Muadh, usifanye hivi. Fa inni, kwani hakika mimi, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda lighairi llah la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Muadhi, usifanye hivi, haifai. Na kama ingekuwa inafaa, ningekuwa mimi, lau kuntu amira, ningekuwa nina amri ya kumwamrisha yoyote yule amsujudie mwingine asiyekuwa Allah, basi ningemwambia, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Unaona hii, wewe wataka umtawale huyo, eh?
Wataka umtawale huyu, wewe uwe juu yake, wewe si mke mwema. Swali, toa zaka, funga, qiyamu laili, nenda tablighi, nenda sijui kwenye makongamano nini, lakini kama humtii mumeo, nothing, hamna kitu. Hujamkubali Allah wewe aliyesema arrijalu qawwamuna ala nisa. Mizigo hii ya usimamizi wamepewa wanaume ni taklifu. Wewe unataka taklifu, unaweza wapi wewe taklifu? Allah anampa mtu jambo kulingana na alivyomuumba, kwamba jua hili analiweza, wewe hutofika mbali. Ndio yanakuja yale idha usnida al-amru ila ghairi ahli fantadhiri saa. Jambo likipewa mtu ambaye si mwenye jambo, subiri matatizo. Sasa mume mpaka sadaka hatoi, mpaka kuwasaidia ndugu zake hawasaidii kwa sababu yako wewe, utawala wako wewe hapo nyumbani. Si nafasi yako hiyo, hiyo ni nafasi ya mumeo. Kwa hiyo angalia hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kama ingekuwa inafaa mtu kumsujudia mtu mwingine, basi mimi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kutokana na haki ya mume kwa mke. Yaani jinsi alivyokuwa ni kitu kimoja kizito sana kwa mwanamke huyu mume. Naam. Alafu akaendelea kusema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko katika mikono yake, lau la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddi haqqa zawjiha, hawi mwanamke ametekeleza haki ya Mola wake mpaka atekeleze haki ya mumewe. Hapa ndio atakuwa ametekeleza haki ya Mola wake. Maana unapoyafanya haya ndio umetekeleza haki ya Mola wako. Mbona uyataki haya? Kuna mtu tu anakuja kutoka sijui wapi anakwambia tu haki sawa, sijui haki kwa wanawake na nini. Yani ina maana Allah amekunyima haki. Kuna mtu kama wewe, tena wewe una elimu kumshinda yeye, anakuja anakuambia wewe Mungu amekunyima haki. Tutumie neema ya akili tulizopewa. Mambo mengine hata hataki kusoma. Yaani huyu aliyekuumba akakupangia mambo yote hakukupa haki, amekunyima. Mtu tu kama wewe na pengine wewe ni bora zaidi kuliko yeye, anakuja tunakwambia tu, unaingia tu. Usiwe imaa bendera unafuata upepo. Akija huyo mimi niko na nyinyi. Akija huyo wewe dada yangu wewe, entabe, amka. Naam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, hatekelezi mwanamke haki ya Mola wake mpaka atekeleze haki ya mumewe. Kwamba atekeleze haki ya mumewe ndio atakuwa ametekeleza haki ya nini? Lakini wasema natekeleza haki za Allah, za mke za mume sizifanye. Huyo Allah ndio anataka utekeleze hizi. Kwa hiyo ukizifanya hizi ndio umetekeleza haki za Mola wako. Kwa hiyo inatakiwa zote uzifanye hizi. Alafu anaendelea kusema Mtume, walau saalaha nafsaha wa hiya ala dhahri katab, na lau mume kama atataka unyumba, kumtaka mkewe unyumba, hata kama ni juu ya ngamia, kwa wakati wetu leo, hata kama ni kwenye gari, hata kama ni kwenye sijui kitu gani, basi atakiwa afanyeje? Lau talaba muwaqataha wa hiya ala dhahrin bighairi ba'irin lam tamna, asimnyime. Yani mume akitaka, hata kama ni gari imesimama hapo, kwamba lete mpe, ni kwenye ngamia lete mpe. Yote ni kuonyesha umuhimu wa mume kwako. Mtii mumeo, usizui, usikatae. Kuna hadithi nyingine, hata kama ni jikoni, wapika chapati, acha kupika chapati, wapika nini, mzee ataka unyumba, mpe. Hii ni kuonyesha jinsi mume alivyokuwa na haki kubwa kwako. Tukutane kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unipe